Naomba mnisamehe kwa kuchelewa,
Tushakusamehe.
tatizo tena ya njiani.
Mm.
Nitashukuru sana kama mtakuwa mmepokea msamaha wangu.
Mm.
Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mungu kwa sababu yeye ndio mweza wa yote. Yeye ndio amefanya tuwepo leo hapa kwa uhai, afya na kila kitu. Lakini pili, napenda niwashukuru sana sana Maisha Magic Bongo, DSTV kwa ujumla kwa nafasi kubwa waliotupa, nafasi ambayo tuliitamani muda mrefu sana sana.
Mhm. Kweli.
Lakini ni kwamba kwenye tasnia hii tuko wengi, kwa hiyo tuko kama kwenye foleni, ikifika zamu yako basi nao unapata nafasi bila ubaguzi.
Mm.
Lakini niende moja kwa moja kwenye series yetu ya Karma. Karma kama karma, kwanza mtu akitaka kujua maana yake, origin ya neno la karma ni India, lakini halina kusema Kiingereza chake, Kiswahili chake, lipo kama lilivyo karma. Tukija kulitafsiri vizuri kwenye Kiswahili, maana yake tunapata malipo, kwamba chochote utakachopanda ndicho utakachovuna.
Kama is a bitch. Is a bitch. Mm.
Hiyo ndo karma.
Mm.
Iko duara, unachokianza kitarudi. Ukipanda kibaya basi jua kitarudi, hata kama sio kwako, kwa familia yako, ukoo wako, hata wajukuu zako. Sisi kwenye Biblia tunasema kizazi cha tatu na cha nne na cha tano. Kwa hiyo hii karma tukiangalia kwa hiyo maana yake ni tamthilia moja pana sana. Tunazungumzia vitu vingi, lakini tunataka kuonyesha watu kwamba chochote unachofanya kwenye jamii inayokuzunguka kiwe kizuri, basi jua kitarudi tu kwa wakati uliopangwa, na kikiwa kibaya basi pia kitakurudia. Kwa hiyo ni vyema tukakaa kwa kutendeana mazuri na sio mabaya. Hiyo ndo karma kwa ujumla. Ndani yake imejaa visa vya mapenzi, visasi, kuna siasa kubwa sana imeanzia kwenye chimbuko la siasa. Najua watu wengi sana wanaogopaga, maproducer wengi sana wanaogopa sana kugusa siasa.
Mm.
Lakini ni kweli kwenye siasa kuna mapenzi, kuna kila kitu. Kwa hiyo sisi tumejaribu kuingia kwenye siasa, na sisi tumejaribu, tumeingia haswa kuona siasa ilivyo, matokeo yake, kila kitu kinachopatikana humo.
Mm. Mm. Yeah.
Lakini pia hii kazi haikuwa rahisi, naongea kifupi kidogo, haikuwa rahisi, ni ngumu sana. Kama alivyosema hapa Baraka, tumepewa muda wa lisaa zima kumkalisha mtu akakaa kwenye kiti chake 1 hour bila kutoka na hujamboa, ni kazi ngumu sana sana.
Mm. Mm. Hujamboa. Mm.
Kwa hiyo haikuwa kazi rahisi, na tumeanza kutoka kwenye kucreate wazo kuja kwenye uandishi, production, kila kitu kimezingatiwa, na tumechukua muda mrefu sana kuandaa, hasa kwenye swala la uandishi. Tunajua waandishi wengi, wengi wao wavivu, wengi wao wanajituma, lakini wengi wao pia wanapenda kukubali kwamba ninachokiandika mimi ndicho hiko hiko.
Mm.
Lakini si kweli. Script kama script inatakiwa ipite kwenye mikono angalau mitatu.
Mm.
Uandike wewe first draft yako, umpe mwingine na mwingine, then utakuja tu kupata ile total package ya mwisho kwamba sasa hii ndio final script tunaenda nayo kushoot. Kwa hiyo kama mwandishi sikuwa peke yangu, niliandika, akaipitia kaka yangu na mheshimu sana kwenye industry, anaitwa Nicholas Marwa, lakini mtu ambaye alifanya final editing ya hii script yangu ni kaka pale, naomba uje mbele kidogo, anaitwa Jeffrey Kanuti. Huyu ndo amefanya final ya script yangu ya Karma, na kweli ilivyorudi kwangu sikurekebisha chochote, it means aliishi kwenye mawazo yangu. Kwa hiyo tumepitia process zote, tumefanya pre-production, na kama director ninayejiamini sana, kama director ninayejua Watanzania wanapenda nini, nimetumia 85%, naweza kusema 90% ya wasanii kwenye Karma wote ni upcoming.
No, it took time. Na hata mambo yako yale uliokuwa unalalamika tutayashughulikia, tutajaribu kuangalia. Mm. Mm.
Wasanii ambao wanajulikana Wema, Maxi, mama yangu Mama Njaidi, sijui kama yupo hapa, pamoja na Mzee Masinde na Hemedi. Lakini rest wote ni upcoming, na series yangu inachukua watu zaidi ya 150, lakini nina only 5 watu ambao wanajulikana kwenye hii tasnia, kwa sababu naamini kwenye story, naamini sana kwenye story. Kama una story nzuri, mchezaji yoyote mzuri sio lazima awe star, anacheza na anapeleka kile watu wanachokitaka. Kwa hiyo nimeondoa ile dhana ya kwamba lazima tuwaone wakina fulani wakina fulani, tujazane. Tuko nakwambia wengi kamia, wasanii wengi sana wazuri ambao hawana majina, na ndio tunaenda kuwathibitishia kwenye Karma. Wema mwenyewe jasho linamtoka akikaa on set anifanyia sijasikia vizuri, director rudia tena action, naambia no wewe tayari nishatoa action.
Ndio.
Anaona mbele yake kuna mtu. Kwa hiyo hajachukulia kawaida, akaichukulia kazi kweli ni ngumu.
Fantastic.
Kakutana na wasanii wanaojua sana, kwa kafanya kazi ya ziada. Nadhani niishie hapo kuhusu Karma. Asanteni sana. Napenda kuwashukuru crew yangu, mtu wa sound kwa kweli amenikosha sana, Mwema pale
Kabla, sorry Neema, kabla hujaendelea, crew nzima ya Karma, najua tumewatenganisha tenganisha, mtuwie radhi, lakini tunaomba mje hapa mbele,
ya Karma kweli.
The whole crew.
atakuwa anaelezea. Yes, kwa hiyo mtakuwa mnaonekana, tupate picha pamoja na crew nzima ya Karma.
Safi.
Yes.
Na wengine hapa hatuja kuja.
Karibuni sana.
Jaza nyumba huko.
Ushaambiwa watu zaidi ya 150.
Nafasi inaweza ikawa ndogo, angalie.
This is Karma only.
Yeah. Right.
Big investment.
Nizibeni tu, sogeni.
Big investment.
Malkia wa Uswazi.
Malkia Uswazi kama sio wewe.
Kama mnavyoona, nadhani sura ambazo mnaziona nyingi ni ngeni, kama nilivyosema, sijatania kabisa. Yaani sura nyingi ni ngeni kabisa. Shuu kwako, nasubiri maelekezo.
Okay.
Labda Shubana, kabla hujaongea, nafikiri waandishi wa habari, hili jambo sio jambo dogo.
Ndio. Ndio.
Unajua, mtu yote ambaye anafanya kitu anacho invest pesa, mara nyingi huwa wanakimbilia kwenye quick win. Hawa wenzetu wa Karma hawakukimbilia kwenye quick win. Unajua, kumjaribu mtu mpya, hujamchukua mtu ambaye labda ameshaonekana sana, kwa hiyo atakugarantii watu watamfuatilia, au mtu ambaye ameonekana mara nyingi sana, kwa hiyo umeshamuona performance yake. Hawa wameenda kwa rookies au hawa amesema ni underground, sio upcoming, yeah. Kwa kweli naomba tuwapigie makofi jamani, hili ni jambo kubwa sana. Sure.